Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, tumeona show hapa imejaza sana na watu wakutegemea ukubwa wa jina la Ibraah. Ibraah kuja na show yake peke yake kama ataweza kujaza. Hii H Baba inakupa jina, inakupa picha gani ukimtazama kijana wako jinsi ambavyo amekuwa akija kwa kasi zaidi?
Hii ni fundisho, ni fundisho kwa wale wanaomchukulia Ibraah poa, iwe fundisho. Na wale wanaojilinganisha na Ibraah wajifunze hiki kitu. Ukitaka kujilinganisha na Ibraah, kwanza nenda kwenu kaandae show. Alafu uone kwenu wanaingia watu wangapi. Wakiingia zaidi ya 30 nipigie simu. Na uende mwenyewe. Nenda mwenyewe. Ndio maana Ibraah umemuona kaja mwenyewe. Sisi ndugu zake tumekuja kumsupport kama mabraza. Mimi sio meneja wake, hayuko chini ya H Baba, yuko chini ya Konde Gang. Lakini umemuona yani yeye kapambana mwenyewe mpaka dakika hii hapa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwake na hatua yake, sababu Ibraah ana muziki mzuri. Kwa hiyo akiendelea hivi Mungu akamsaidia, atakuja kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi tena na zaidi.
Okay, nakumbuka moja ya kauli yako H Baba ulisema kwamba wasanii ambao wanajiona wana majina makubwa basi waende mikoani, na ukasema hata wakisimama na mimi mikoani huko naenda kuwatikisa. Kwa ukubwa wa Ibraah huko mikoani ndani ndani, ukiachana na Mtwara ambako ndo base yake, watu wa Mtwara wamempokea zaidi. Huko ndani ndani ambako H Baba ulisema Ibraah anaweza katamba kwa ukubwa huu,
Ana uwezo kwa sababu Ibraah ndio msanii ambaye anayekuja kwa kasi, kwa sababu muda si mrefu alikuwa tu wa Marekani. Asaogopa msanii kama yule ambaye anakuja kakaa Marekani zaidi ya miezi miwili, alafu karudi ndo kafanya tamasha kubwa kama hili. Hapo tayari keshavuka, ana asilimia 99 sasa hivi kabakiza moja. Kwa hiyo anaweza kwenda sehemu nyingine na akapokelewa, kwa sababu tayari ukubwa huu kaisha jitengenezea tayari. Hiki ndio kwa kipimo chake cha mwisho baada ya kutoka Marekani, watu watanipokeaje? Kwa hiyo kwa mimi natoa tahadhari kwa wale wanaotaka kujilinganisha na Ibraah. Level ya Ibraah sio level yao kabisa kabisa. Tuacheni utimu, tuacheni utoto, tuacheni upuuzi. Ndio maana hata Babu Tale alisema, mheshimiwa alisema kuna watu wanaharibu muziki, wanawapa majina watu makubwa ambao hawana, wanasifia uongo kuwa ukweli ambao hata haisaidii kitu, haijengi, wanabomoa. Waache hizi tabia, sio nzuri. Hili ni fundisho, yaani Ibraah kafanya fundisho kwa watu wajifunze. Mimi nimesona, nimeshuka kutoka kwenye show sasa mpaka sauti yenyewe imerudi, yani imegoma kwa sababu ya kwamba vibe la watu, yani ogopa watu wamejaa uwanja mzima, wanangwanda mpaka nje tena wamejaa, mageti yamefungwa, haruhusiwi watu kuingia ndani kwa sababu watu washajaa tayari. Inabidi sasa sijui tufanyeje, sijui kesho tena tupige show, yani hata sielewi, sababu watu wote wanataka burudani. Kwa hiyo ndio maana nikasema usijilinganishe na watu ambao wamekuzidi. Huu ni muda wa Konde Gang jamani, usiogopa, muda wa Mungu ni muda wa Mungu. Allah pekee akiamua muda wako ni muda wako. Usilazimishe, muda wako ukiisha umeisha. Ndio maana mimi niliisha nikatulia, nimerudishwa, nimerudi.
ni attitude mzee wangu.
Ya, kwa hiyo kuna muda ambao ukiisha kubali nimeisha. Yaani kuna mtu akifulia hata kusema nimefulia, jamani mimi nilifulia. Lakini kufulia kwangu mimi sijawahi kuvuka mipaka ya kuforce maisha ambayo sijawahi kuishi. Na mimi naishi vile vile. Nilicho nacho ni changu, sio cha kwangu, hicho ni cha kwako wewe. Cha kwangu ndio changu. 10,000 yangu mimi ni milioni 100. Kwa sigombani na mtu, sipigishani kelele na mtu eti kwa sababu ya no no no. Ikifikia mziki nitaongea, lakini swala maisha mengine siongei. Tumwache Ibraah. Huu ni muda wake baba.
Okay, blaza, tukiachana na swala la Ibraah, nitapenda kulizungumzia hili kwa sababu ulikuwa unaongea sana, ulikuwa unazungumza vitu ambavyo kidogo Harmonize alikuwa anavipitia vitu vya ndani. Watu walikuwa waamini kwa sababu Harmonize mwenyewe alikuwa afunguki. Watu wakasema H Baba, mbona kama unaongea vitu ambavyo Harmonize haongei? Harmonize baada ya kushuka airport aliongea vile vile ambavyo wewe ulikuwa unavizungumza. Tukizungumzia hasa ile issue ya milioni 600, watu walikuwa waamini mpaka Harmonize akakiri kwamba kweli nilipa milioni 600, lakini kwa kunyengwa nyengwa, naambiwa leta hii na leta hii. Kitu kile ambacho alikifanya Harmonize, H Baba, kwa nini hukumshauri mdogo wako akae aendelee kuwa na kifua kile kile? Kwa sababu ni kama amechafua Amechafua, ni mambo yamekuwa wazi, yani beef na watu wanatafsiri kwamba ile beef inakuwa kubwa zaidi.
Mtu akikuheshimu na wewe una
Mheshimu.
Narudia, mtu akikuheshimu na wewe una
Mheshimu.
Asa kaka yake alikosa heshima kwa mdogo wake. Kitendo cha kuposti kumzungumzia msanii wake, angemzungumzia msanii wake angemaliza. Unamsema mwingine na wakati wewe una mabaya zaidi yake. Vitu unavyotumia wewe ni zaidi hata ya yeye. Lakini sisi tumekaa kimya sababu hatuwezi kuzungumzia hivyo vitu. Binafsi heshima yako iko pale pale. Yaani bora hata watu waseme H Baba, watu watakushangaa sababu wanajua H Baba hana muda na hivyo vitu. Sasa wewe ndio mambo yako. Kwa nini uende kumwambia mwenzio kitu ambacho alihisi atamharibia? Kumbe yeye ndiye anajaribia. Kwa hiyo kwa Harmonize sio kwamba kwanza mimi nimpongeze, ni mtu ambaye kakaa na kitu kwa muda mrefu na ameweza kuvumilia kwa muda mrefu. Nampa heshima kubwa sana. Unajua mimi nisingeweza. Kakaa miaka 3 aendelee kukaa kimya. Miaka 3 aendelee kukaa kimya. Hiyo haipo ndugu yangu. Ndio nikasema kwenye maisha siku zote jifunze kitu kinaitwa heshima. Mtu akikuheshimu na wewe muheshimu.
Mheshimu.
Aliyoongea ndio kaongea Harmonize, sio H Baba. Mimi nilikuwa nawaambia watu hawanielewi. Ndio maana nikawaambia mimi sipendi sana kuwa naongea kitu cha uongo, sababu naamini hata mengine sijawahi kuzungumza kwa heshima. Lakini wanavyoendelea wakishusha heshima, sisi tutaongea ukweli. Sababu bado mengi hapo. Namshauri awe makini na machawa wake, wanamharibia. Hata meneja wake Babu Tale aliliongea hili, awe makini na machawa anaowatumia, wanamharibia mziki wake. Kwa sababu Diamond alipendwa bila machawa, watu walimpenda yeye kama yeye, walipenda mziki wake. Sasa leo machawa wanamdanganya, onyesha pete, danganya watu. Pete zinaimba mziki, cheni inaimba mziki. Sasa kutuonyesha pete za bukubuku sisi za nini? Tumia akili, mashabiki wanataka mziki mzuri. Tumia busara, mashabiki wanataka video kali. Tumia hekima, watu wanakusubiri wewe unatoa kazi gani? Unaonyesha pete. Wanasubiri tena unatoa tena, oh, sijui kazi gani. Eti unaenda sijui kwenye harusi wewe jamaa unaenda kutengeneza kiki. Kiki ya nini sasa? Sababu huo uwezo kutoa hiyo hela huna. Yaani uwezo kutoa hiyo hela kumtunza yule huna. Uwezo kumtunza mwenzio kiwanja wakati mwenyewe kiwanja huna. Tena kwenye ukweli, unamtunza nini sasa? Wewe unamtunza mtu kiwanja wakati mwenyewe huna. Wewe ungekuwa uko vizuri, ndugu zako wa karibu wasingehangaika. Eti naenda kutoa kiwanja, kiwanja kipi? Naenda kutoa hela, unatoa hela gani? Tusiishi kwenye uongo. Yaani haya mambo ndio yale yale ya mziki. Mtu anakuja anatunza milioni 1, baadaye hela yake yote inarudi, anatoa 20,000 tu. Kwa hiyo alizotunza zote pale, naamini alichomtunza jamani 100,000. Zingine zote zilitangulia kwenye gari. Utoto ya nini? Usiishi kwenye vitu ambavyo havina maana. Watu hawajakupendea huko. Ulikuwa unatoa ngoma zako bila kiki, bila kitu chochote, na unaenda bila machawa, unaenda. Lazima urudi nyuma uangalie unajikwaa wapi. Huyo chawa wako huyo anamharibia huyo, sijui Mama Levo anamharibia. Tokea kaenda pale kamtia gundu. Tuzo achukui, mziki mbovu anatoa, badala wamshauri hawamshauri. Sababu watu wanamdanganya, wanamsifia vibovu kumwambia ni vizuri. Mwambieni ukweli, mtu ajifunze, ni msanii mzuri, mimi mwenyewe namkubali. Lakini wanamdanganya. Wasimsifie tu bosi uongo ili waishi. Wamwambie ukweli, unakosea. Ngoma hii mbovu, usitoe. Sasa ngoma mbovu, uende kutengeneza makiki, makiki ya nini?
Okay, H Baba tutarudi hapo. Tuzungumzie usalama wa Harmonize kwa sababu kuna ile speech Harmonize alizungumza, kuna kipindi alikuwa anafuatiliwa na bodaboda tatu zinapaki, kila anapotoka simu zinapigwa. Usalama sasa hizo Harmonize uko vipi?
Wewe unasema amo, mbona ulizi usalama wangu mimi? Wewe Marucho tumefanya interview mimi na wewe tulifanya wapi?
Ilikuwa Magomeni ile.
Ongea ukweli. Ilikuwa wapi?
Ah, sikumbuki ilikuwa ni
Kwa nini nakaa Magomeni?
Nyumba Mbezi nimeifunga kwa sababu watu wanatumwa mpaka wanakuja mpaka nyumbani. Ndio maana mpaka ule chawa ulimsikia anakuambia H Baba aseme anaishi wapi?
Anang'ang'aniza unaishi wapi?
Kwa sababu washanitafuta kote, wamenikosa. Yaani ogopa, watu wamekutafuta kwa ubaya, wameshakukosa sehemu zote. Sasa wanaforce waongee ili wewe useme niko sehemu fulani, waje. Tusiishi hivyo jamani, ukweli unauma sana. Kwa Harmonize, kwa uwezo wa Allah pekee ndiye atamlinda Harmonize. Na kwa H Baba, Allah pekee ndiye anayenilinda mimi. Namwamini Mwenyezi Mungu tu, na naamini atakayefanya chochote kibaya juu yangu na yeye hatamaliza wiki, kitamrudia pale pale.
Okay, H Baba umekuwa
Narudia, kauli hii ni nzito. Ukifanya kibaya kwangu hutamaliza wiki na wewe, kwa uwezo wa Allah pekee, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasema hivi, atakayefanya ubaya juu yangu hatomaliza wiki na yeye. Endeleeni na hizo fataki zenu, hazina shida.
walipiga kwa Ibra pale.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi mzima. Ndio maana tunasema H Baba, mbona umeamua kuishi mazingira haya? Naambia hivi, ni bora niishi mazingira haya kwa sababu ya usalama wangu. Usalama wangu ni mdogo. Vita imekuwa ni kubwa. Sasa hivi tena Harmonize kaongea vita tena ndio imezidi kuwa kubwa zaidi. Tusiishi kwenye vita, ukweli unauma. Ukimtendea mtu mabaya, amini ipo siku na wewe ubaya utakurudia tu. Ukimtendea mtu mema, mema atakurudia. Kwa hiyo wasitulaumu, wajilaumu wao, sababu wao ndio wamesababisha haya yote. Niliwahi kuambia milioni 600 ni nyingi sana. Angalia mtoto wa watu mpaka kaongea, chozi anataka kutoka. Milioni 600 ni nyingi, tusiongee kinafiki. Anza kuihesabu wewe tukiwa nyumbani. Ni hela nyingi. Kwa hiyo mtu alitoa, yani amwambie hivyo msanii ili amkomoe. Sio mtu aendelee kumkomoa. Sasa nini maana yake maya? Nini maana yake? Pesa nyingi hiyo ya nini? Haya basi, haya umelipwa milioni 600. Tuongee sasa, umelipwa milioni 600. Kwenye asilimia 100 uko unachukua 60. Haya, mkataba si umevunjika, rudisha zile asilimia 60 basi na wewe. Arudishe zile 60 alizokuwa anachukua asilimia zirudishe. Siko anachukua asilimia 60.
Ndio.
Sasa unaomba tena milioni 600 za nini? Haya basi umelipwa 600, arudisha zile asilimia. Arudisheni vitu vya Harmonize basi.
Naona mpaka leo vile vifaa vya studio havijarudi.
Wanavyo ndugu yangu, wanavyo.
Vya Zoom Production.
Wanavyo. Ndio maana kwamba sio vizuri. Kiungwana, watu washakwambia sana, basi onyesha basi hata utu. Rudisha vitu vya watu. Simrudishie. Kwa tatizo nini? Wewe si una hela. Unasema ni msanii namba 1. Rudisha vitu vya watu. Kuna kelele hapo? Hakuna kelele. Hela ushalipwa, mmemalizana bwana mdogo. Kufuatiliana kwa nini? Fanya mziki wako, acha leo afanye mziki wake. Mbona kuna tatizo? Na wale machawa achane nao. Mimi nakwambia kitu kizuri, machawa wanamharibia. Naongea leo hii kauli, machawa wanamharibia Nasibu. Wale ni machawa ambao wanataka kunufaisha matumbo yao. Ndio maana wote wana matumbo makubwa. Wanajinufaisha wao. Wewe mtu azidi kunenepa pua, ulishaona ni tatizo. Kuishi na Mama Levo kunahitaji kazi ya busara. Kuishi na Mama Levo kuwa na akili timamu, kwa sababu yule ni muongo muongo. Anaweza kaja kukutia uongo ambao hata haupo. Ayona umemdanganya eti leo sijui ajiunge na mambo ya betting. Mtoto wa Kiislamu betting za nini? Hata kama kuna makosa umemkosea Allah, lakini mengine haya kamari achana nayo. Mungu alichokupa riziki nacho. Unataka nini kingine? Unafikiri vyote utavimiliki wewe? Hutaweza. Sasa hata kama watu wametoka, sababu wale jamaa wametoka Kenya, wamekuja kuwekeza, wanakupa wewe. Utusumbua hapa, eti useme ni ya kwako, sio ya kwako, ile ni ya Wakenya.
Chongo wa Kenya ule.
Wakenya wale. Usijihangaishe, fanya maisha yako. Yaani wewe hata usijihangaishe, mabetting ya nini? Wewe usisema una hela, uliziki na pesa ulionayo, uliziki na anachokupa Mwenyezi Mungu kweli.
Kuna wengine wanakihangaikia hicho kitu wanakikosa. Rizika na ulichonacho. Mimi mtoto wa Kiislamu, sidili na kamari. Siwezi kamwe. Siwezi kudili na mambo ya betting wala kitu chochote. Mtanisamee watu wa betting. Sidili nacho. Niacheni na dhiki zangu na shida zangu. Nishafuata ubalozi hivi. No, waniache.
Okay, brother H Baba, tukuache brother sababu umetoka kufanya show hapo, tukuache pumzike. Shukrani sana kwa time yako.
Unaniacha kivipi? Wewe ulifuata nini huku?
Tunakuacha pumzike kidogo.
Wewe ulifuata nini huku Mtwara?
Kuchukua matukio pamoja na kusupport show ya Ibraah.
Sasa mbona unaogopa? Unaogopa nini? Au ndo unaogopa pete za bukubuku?
Ah, bwana.
Ala poa.
Shukrani.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.